Kwenye mauti. Kuna kitu Mungu amewekeza ndani yako. Mimi nataka nikwambie, kuna watu ambao Mungu ameweka utumishi mkubwa, wanafika maeneo fulani wanaondoka duniani kwa sababu ya kitu kinaitwa afya. Alafu you are not serious. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata hela nyingi lakini unakuja kufa kwa sababu ya uzembe. Halo, chakula cha pili ambacho tumeshaona Biblia, maziwa na asali. Sinaona tunawaimbiaga wana wa Israeli kwamba walikuwa maziwa na asali. Nyinyi mnatumia. Sasa Biblia imeweka, alafu imeweka kama vyakula ambavyo Mungu anaviwekea priority kwa ajili ya wale watu. Wewe ukaona akina Musa, Biblia inasema mpaka wanakufa, mpaka jicho lake halijapata shida. Bado wazima, mtu ana miaka mia ngapi 20, lakini bado yuko mzima. Alafu anasema tu kwa sababu alikuwa karibu na Mungu. Angalia vyakula alivyokuwa anatumia. Maziwa na asali ndio vyakula vilikuwa priority. Na Mungu anamwambia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya pili, anamwambia mtaenda kwenye ile nchi ambayo ina wingi wa maziwa na nini? Na asali. Usitafsiri kwa habari ya mafanikio, tafsiri pia tokea hapa. Ujue ni chakula ambacho Mungu aliweka priority kutumia wewe. Ukienda kutumia asali, ukitumia maziwa, ukienda kusoma kiundani function zake vile vyakula, hautakuwa mzembe wa kuenda kutotumia asali na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Unatumia asali kweli, unatumia maziwa, tena maziwa ya ng'ombe ambayo ni original, si hao ambao wa kufanyia nani crossing sijui usifanyaje, asili kabisa. Asali, tafuta asali ya Tabora kule, na hiyo ni kipaumbele. Naongea na watu wenye akili, lakini sio ungempigia Mungu makofi. Pigie Mungu makofi mengi mengi. Okay, chakula ambacho kimeshauriwa na Biblia. Unajua ni vitu ambavyo tunasoma lakini sijui kama tunaelewa. Mkate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alifanya nini kwenye ule muujiza wake? Ilikuwa ni mikate mingapi? Mitano, lakini pia na samaki. Unakula samaki kwa mwezi, unakula samaki mara ngapi? Unachukulia kawaida. Lakini angalia samaki imetajwa. Na maana yake Mungu anapoitaja kwenye Biblia ametaja nani maziwa, ametaja nani hiyo samaki, ametaja mkate. Ni vitu ambavyo vimeshauriwa kwenye Biblia utumie. Hello. Okay, chakula kingine ambacho kimeshauriwa na Biblia, dengu. Ukisoma habari za Mwanzo sura 26. Yule jamaa alimwandalia dengu akaiba uzali wake wa nini? Wa kwanza. Kilikuwa ni chakula ambacho ni priority utumie. Maana yake dengu anaongelea aina ya vyakula vya dengu kama maharage na kitu gani. Lazima na yenyewe ipo kwenye mlo, iwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chakula kingine ambacho nataka nikueleze kwa undani wake ni maji. Bwana Yesu asifiwe. Maji. Soma Mwanzo sura ya kwanza kabisa, ule mstari wa pili. Biblia inasema hivi. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa nini? Wa maji. Tuona sawa? Kusoma ule mstari utauona. Mungu anapoumba, Roho Mtakatifu anapoenda anakaa juu ya uso wa maji. Ina maana cheki. Anapokuja kumuumba mwanadamu kwenye mavumbi ya ardhi, kwenye mavumbi ya nini? Ya ardhi. Anasema mwanadamu akamfinyanga, akamfinyanga. Lakini kabla ya kumfinyanga tayari Mungu ameshaachilia maji kwenye ardhi. Kwa anapomfinyanga mwanadamu, mwanadamu alipofinyanga kwenye ardhi, yani kwenye ule udongo alimfinyanga, hakumfinyanga na udongo, alimfinyanga na component ya maji. Wewe unaweza kufinyanga udongo hivi hivi bila maji? Huwezi. Ndio maana maji ni sehemu kubwa ya mwanadamu. Wanasayansi wanasema ni 3 ya 4, 75% ya mwili wako ni maji.